Ziko app nyingi, ukiingia App Store ama Google Store utapata kuna app nyingi za Kiislamu ambazo si kumswalia mtume tu, bora zina ile counting.
Naam. Naam.
Wewe utasema kile kitu ama tasbih ambayo waitaka mwenyewe.
Uitaka. Naam.
Labda turudi
Hata si app tu, labda ndugu yangu Rama, pia kuna magrupu ya WhatsApp yale watu wanahesabiana, unajua kila mtu.
magrupu ya WhatsApp pia yako ambapo pia mimi nafikiri naam, watu wanaweka target.
Naam.
Ile yako ina target. Ziko group ambazo wanasema kila siku 500.
Leo tufikishe, ama leo tufikishe, tunataka tufikishe 10,000.
Naam.
Yes.
Ushaona? Wanaweka target, kila mtu anasema mimi nitasoma kadhaa, mimi nitasoma kadhaa, na kila mtu afikishe idadi yake.
Yeah. Ama ya 500 kamili, kila mtu alete 500 zake.
Naam.
Naam.
Labda kwenye magrupu kama haya ama app kama zile, waona katika hino app ambayo tunaitengeza italeta utofauti gani na app zile zingine?
Naam. Naam, tofauti ya Raudhatul Mahabbah ukilinganisha na program nyingi za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli.
Naam, sasa.
ni kuwa katika important aspect yetu ni kuwa tuna ile personal relation baina ya sisi na wale participants wetu.
Okay.
App zingine hazijalenga kukufikia wewe, mathalan kama Ramadhan, ambao ikiwa hukuingia kwenye ile app utaulizwa, utapigiwa simu, pengine utatumiwa message, kwa nini, yani mtu kukukumbusha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tofauti yetu ni kuwa kando na kuwa tutumia app na twa computerized, lakini si kila kitu tuiachia IT. Takuwa kuna vitu vingi ambavyo tutafanya wenyewe, na takuwa ile jambo yatoka rohoni kwa roho nyingine, sasa ile uniqueness
Yafuatilizi kwenye roho, kwenye mahaba.
Naam.
Naam.
ya aina yake.